Ndiye anayeponya na ndiye anayeinua na ndiye anayebariki.
Sawa. Sawa.
Simama. Naombea mtu miguu ina shida. Ni nani huyo?
Kifua.
Miguu, na nataka kuombea mtu miguu ina shida. Ni nani? Nani ana shida miguu?
Ni mimi. Mimi.
Ni wewe. Sasa nitakuombea.
Sasa.
Sawa? Nitakuombea tu sahihi sahihi. Kama kifua pia kinakusumbua pia kitapona. Lakini nimeona mguu. Sawa. Tunaondoa hiyo roho. Nataka kiri Yesu Kristo ni Bwana. Alafu tukishakiri Yesu Kristo ni Bwana, tunaondoa hii mauti ya familia.
Ndio.
Ni roho, ni milango imefunguka.
Ndio.
Na mnahitaji kuitisha Mungu hapo.
Ndio.
Nani huyu? Kitambo. Ni kitambo sana. Hata kwanza nyinyi mkiwa wadogo. Kuna mkiwa wadogo. Alikuwa anapenda mambo ya kutoa mifugo kama dhabihu, kama sacrifice. Kupeleka mahali zinachinjwa, zinatolewa kama kafara.
Kama kafara.
Hizo mifugo saa zingine ni ng'ombe, mbuzi. Ni nani?
Hao wa
Kitambo sana. Ni kitu hata nyinyi mkiwa wadogo.
Tuseme sijajua, lakini watu wanatoa kafara ni hao wachawi.
Lakini hii naiona ni kitambo, lakini ni mtu ako katika familia, ako katika jamii, hayuko sahihi. Ni mtu alishakufa.
Basi siwezi mjua kwa saa, siwezi mjua.
Lakini mkoko, maana nyinyi mnaona ukiwa watoto sana.
Labda tulikuwa watoto sana.
Sasa unaona hii misingi yote mingi ndio imeleta tatizo sana kwa familia yako. Naona watu wamesoma, nani huyu?
Kuna mtoto wangu mmoja aitwa Mori. Alishikwa na ugonjwa kama huu. Akaja hapa akaombewa.
Amesoma.
Mpaka sasa yuko form 4 sasa hivi.
Na kuna wengine naona wamesoma, wako na ni watu ambao wana elimu, lakini maisha duni tu.
Ni first born wangu. Alimaliza form 4, yuko na kazi sasa hivi.
Anafanya kazi gani?
Anafanya na hoteli.
Hoteli. Na sio hiyo alikuwa anastahili kwa. Maana ni mtu amepita vizuri. Ni mtu alipita vizuri. Lakini sio hiyo ambaye anastahili kufanya. Yaani maisha yake tu ni ya kawaida.
Si ya kawaida.
Yaani ni ya kawaida.
Sasa hii maisha yake ni ile ya kawaida.
Kawaida tu. Yaani si ya uthamana kulingana na elimu yake. Ndio nasema hivyo. Sasa Mungu ataingilia kati. Nitakuombea.
Amin.
Huyu mtoto wako alikuja hapa kwa shida gani?
Alikuwa na shida ya mguu.
Mguu uko kwa nani?
Mguu ulikuwa umefura kama wangu.
Oh, kwa hivyo hata wewe ni mguu pia inafura. Aya. Akaja lini?
Nafikiri ni next week. Nini next Last week.
Last week. Last month.
Last
Month. Last year.
Last year, yeah, last year.
Kuna mtu alikuja na mguu akapona kabisa.
Alipona mpaka sasa yuko shule, lakini masomo yake pia si mazuri.
Masomo si nzuri, lakini mguu ulipona.
Mguu ulipona.
Sasa nitamuombea utapona. Kwa hivyo kwenu ni miguu tu ya kufura.
Yaani mimi kwangu nyumbani miguu ya kufura pekee, kwangu nyumbani. Kwa boma langu.
Kwa familia yako.
Kwa familia yangu yani.
Lakini kwenu kamili mauti mauti inatendeka.
Kwetu kamili mauti mauti ile.
Hiyo ndio nasema kwa kwenu naona mauti mauti.
Manake huu mguu ulianza tukaenda mbio ukapona mtoto wangu Kwa makanisa, kwa makanisa.
Mlienda mbio wapi? Zoezi.
Kwenda mbio kwa makanisa.
Oh.
Ilipopona mtoto wangu akapita.
Akafa. Mguu ulipopona mtoto akafa.
Ilipopona mimi Mtoto akafa. Tukasema wacha tu tuangalie nini ambacho nani. Sasa baada ya muda ndio msichana wangu ndo akashikwa.
Huo mguu.
Huo mguu.
Sasa mkaogopa sasa.
Tukaogopa sasa nini?
Huenda akaondoka.
Manake mguu ni hii ugonjwa wa miguu unakuja nyumbani kwa boma langu peke yake. Hakuna boma langu lingine mlamshika.
Sasa baada ya kuomba akapona.
Akapona.
Lakini hakuna mtu alikufa.
Hakuna mtu alikufa.
Sasa umekuja kwako.
Umekuja kwangu mara ya pili sasa hivi.
Hii ni mara ya pili.
Hii mara ya pili.
Sasa unaogopa ukipona hata
Naogopa ikipona sijui manake naogopa siku nani ataenda.
hakuna. Sasa hakuna mtu ataenda. Na utapona ututumikie Mungu.
Naomba hivyo. Naomba hivyo. No.
Umeokoka, unaendaga kanisani kule?
Kwa jumla siendi kanisani, lakini ninaamini kwamba kutoka leo Sitamwacha Mungu nyuma.
Utaanza kwenda kanisani. Utaacha Mungu kutoka leo.
Sitaacha Mungu nyuma.
Asante. Sasa ile ahadi umeahidi ni nzuri na Mungu ataifuatilia. Na kwa utapona.
Amen.
Kwa hivyo unaumwa sasa hivi.
Yaani haumi, lakini ni kufura.
Ni kufura tu. Na vile umefura.
Kufura. Sasa ukikasimama sana huwa kukanyaga pia ni shida.
Unauona vile umefura. Ukisimama sana na kukimbia unaweza.
Simama sana. Hasiwezi kimbia kabisa.
Kabisa? Hebu jaribu, jaribu tu. Jaribu. Jaribu tu. Hiyo ndo mwisho.
Ya hiyo ndio.
Hiyo ndo mbio zako zote.
Hiyo ndio zangu.
Kwa hivyo hata simba akitokea hapo kitoweo.
Sasa hapa nachukua.
Wewe ni kitoweo. Wow. So mimi nakuombea sasa hii Mungu atakuponya na utakimbia kwa utukufu wa Bwana.
Asante. Asante.
Apone ama asipone katika Amen.
Jina la Yesu.
Yesu anakuponya. Baba, inua mikono tuombe rehema za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa yote ni yangu, tamsha damu. Niandike tamshos, mimi naokoka, tawasante.
Mimi nimeokoka, namkataa shetani, namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya huu mguu. Tangaza uponyaji. Wewe laana ya uchawi, ondoka. Ondoka. Go! In the mighty name of Jesus.
Amen.
I speak healing and I speak deliverance. In Jesus' name. Kimbia. Tembea kabisa. Kuja hivi sasa. Kimbia, simba ndo huyo, kimbia. Unasikiaje sasa?
Kidogo ni nafuu. Ni nafuu.
Unaweza kukimbia.
Inaweza kukimbia.
Ulikoko unaumwa sasa tena? Sasa unaumwa.
Haumi.
Na ukoko unaumwa.
Haumi.
Sasa zile ukoko unasikiaje?
Sasa ile nikisimama sana nasikia uchungu.
Unasikia uchungu. Na sasa
Na sasa hivi ndio nafuu.
hata usikii uchungu.
Uchungu nao lakini sio sana vile.
Umepungua na kugonga basi.
Umepungua, umepungua.
Sema wewe magonjwa wacha hapa hapa.
Ya magonjwa na wacha hapa hapa na muzini.
Uende kuzimu. Jesus name.
Jesus name.
Twende. Sasa twende haraka haraka, tunakimbia. Twende zetu kanisani, ibada isitupite. Bed. Alafu sasa tutembee sasa kama unajua majenzi vile wanatembea. Gen Z vile wanatembea, wanaenda kufanya hivi. Gen Z tu. Iko sawa? Unasikia?
Kidogo ni nafuu.
Unasikia nafuu.
Nasikia nafuu.
Kwa hivyo
Ndio nasikia nafuu na naomba niwe na nafuu zaidi.
Unapona, hata sio nafuu, unapona.
Amen. Amen.
Hiyo imeenda.
Amen.
Kitambo tumalize hapa, atatimua mbio zaidi ya vile umekimbia sasa.
Amen.
Semeni asante Yesu, kwa maana anapona. In the name of Jesus. Keti sasa.